Usikate tamaa kwa ajili ya rahma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu yuwasamea dhambi ya kila aina. Tubu ila Allah, tubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati uko nayo ndugu wangu, muda uko nao, bado unapumua, mrudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaweza ikawa sisi wageni katika mji huu, inaweza ikawa leo ndio mwisho wetu kufika hapa, lakini usia wetu ndugu zangu nirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumetoka Busia kuja hapa Thika, hatuna ndugu, hatuna familia yoyote, hakuna yeyote tunayomfahamu isipokuwa tunaofahamu ndugu zetu Waislamu, na ndio maana tumefika hapa, hatukufika sehemu nyingine. Na kufika hapa kazi ni moja na lengo ni moja, ni kuwakumbusha ndugu zetu turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umri sasa hivi ni mfupi, maisha ni mafupi, maisha ni mafupi ndugu zangu. Usidanganyike na afya yako, usidanganyike na nguvu ulizokuwa nazo. Kuna watu walifariki wakiwa wazima kabisa, hawajaumwa. Mtu alikuwa naye hajaumwa, yuko mzima kabisa, amefariki. Lakini leo hii mtu akifariki tunaangalia, je, alikuwa anaumwa? Alikuwa anafanya kitu gani? Kuna wangapi leo hii wamefariki? Ni wazima, wallahi, ni wazima kabisa. Mtu ametoka kazini, ametoka job kazini, amerudi nyumbani, amekaa kidogo tu hivi, amefariki. Kuna mwingine yuko hospitalini sasa hivi, ni miaka amekaa hospitalini, ana drip, ana oxygen, lakini hajafariki. Hii ni kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia na kuyafata, na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kila mambo yetu. Mwenyezi Mungu atufungulie kila mazito. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kila ambaye kwamba ana dhiki, Mwenyezi Mungu amwondolee dhiki yake. Yule ambaye kwamba yuaumwa, Mwenyezi Mungu amondolee maradhi yake. Na wale wazee wetu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa maradhi ya uzee, Mwenyezi Mungu aondoe maradhi hayo. Na wale vijana ambao kwamba hawajaoa, Mwenyezi Mungu awajalie waweze kuoa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, sisi ni wageni wenu hapa, na inshallah tunapomajaliwa tutaondoka kesho kuelekea sehemu ya Kabarnet. Tunaomba ushirikiano wenu, tunaomba ukaribu wenu, kwa sababu sisi hatuna mwenyeji zaidi hapa isipokuwa ndugu zetu nyinyi Waislamu. Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma in kana rizquna fi samai fanzilhu, wa in kana fil ardi fakhrijhu, wa in kana ba'idan faqarribhu, wa in kana qalilan fakaththirhu. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana إلى الآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خير العفو منكم.